Kanisa bila Roho Mtakatifu ni sawa na mkutano wa mwanasiasa. Maana kila mtu atakaa maisha yale anayotaka. Jana niliwaambia ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayeliweka kanisa laini. Roho Mtakatifu ndiye anayelinyoosha kanisa. Wapendwa, leo hii kuna mambo mengi pengine hapa kwenu hayapo. Hapa kwenu pengine hayapo sana, lakini kule Kenya yapo mambo mengi ambayo tunayasikia yanafanywa na Wakristo makanisani. Leo tulikuwa na mtumishi wa Bwana pale ninapokaa na tukazungumza mambo mengi, na akanieleza mengine yanayofanywa na wachungaji na watumishi wa Bwana na Wakristo. Wapendwa, wakati Roho wa Bwana amelijaza kanisa la Kristo, kanisa la Bwana linakaa salama, linakaa limenyooka, linakaa kwa hali ya kujielewa, linajielewa katika nafasi yake tukiwa hapa duniani. Sema amina. Huyo Mkristo aliyejaa akamwagika, mlokole ambaye kikombe yake imejaa ikamwagika, wala hakwaziki ovyo ovyo. Hapana, hiyo nafasi kwake haipo. Sema amina. Mkristo ambaye kikombe chake kimejaa, kimefurika, wala hana makasiriko ovyo ovyo, kama vile baba amesema, yeye haoni jambo kubwa. Apokee awe navyo ni salama tu, akikosa hana ni salama tu, magonjwa yakija ni salama tu, shida zikija ni salama tu, maana kikombe cha kwake kimejaa, kimefurika. Kwa hiyo hakuna nafasi ya mambo mengine ndani ya moyo wake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Wapendwa wangu, tuko pamoja. Kama tuko pamoja, mnipungie mkono wako tena useme amina. Alafu naomba unipatie tabasamu. Nipe tabasamu kidogo jamani. Wapi makofi mazuri kwa Bwana Yesu? Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sasa naomba twende ndugu yangu. Nilitaka kuweka hapo kidogo alafu tuingie. Tunarudi pale pale Matendo ya Mitume mlango wa pili. Matendo ya Mitume mlango wa pili.
Amen.
Mstari wa kwanza hapo. Na jana tulisoma tukaona ya kwamba wale walipokuwa wamekaa kule Yerusalemu 120 wakisubiri ahadi itimie, tukasema tukio la kwanza lililofanyika, upepo ukashuka mkali kutoka mbinguni na ukakijaza kile chumba wale mitume walikuweko. Na nikakwambia jana ya kwamba upepo wa Bwana ukishuka, maana yake pumzi ya Mungu ikishuka inaregesha uhai. Mahali ambapo uhai ulikuwa umepotea, upepo wa Bwana ukishuka unaregesha uhai. Na tukaona wakati Mungu alimuumba Adamu katika udongo na matope, alimpulizia pumzi yake. Alipompulizia pumzi yake, Adamu akapata uhai. Tukaona kitabu cha Ezekieli mlango wa 37, wakati Ezekieli alitabiri na wale watu wakawa hai, ile mifupa ikapata mishipa na nyama na ngozi. Alipotabiria pepo zote nne, pumzi ya Bwana ikaja ikapulizia wale wafu, wakapata uhai, wakainuka tena. Wakati mmoja wana wa Israeli wakachoka na nyama, wakachoka na mana wakiwa jangwani. Waliponungunika na kulalamika, Biblia inasema ya kwamba Mungu akatuma upepo ukapiga baharini, ukabeba kware zikaletwa mpaka kwa makambi ya wana wa Israeli. Niko hapa nikuambie jioni ya leo, wakati Roho Mtakatifu ameshuka, ni pumzi ya Bwana imeshuka. Mahali ambapo uhai ulikuwa umetoweka, uhai wa Bwana unaregea. Ndani ya huduma unaregea, katika maisha yetu unaregea, ndani ya kanisa unaregea, kwa familia unaregea. Ninatangaza kwa jina la Bwana ya kwamba pumzi ya Bwana ikashuke, uhai uregee, tukapate tena nguvu ya kusonga mbele, tukapate tena pumzi ya kusonga mbele, ya kusonga mbele, ya kusonga mbele. Sema amina. Na kuna rumba ingine alipiga juzi, safi ya wazee, nzuri sana. Kuna wimbo aliimba.
Siku zote tunaimba, si ni alimba jamani? Si ni alimba? Yaani hiyo wimbo kuna wakati mmoja tulienda kwa mkutano wa nje tukaimba kama mzee Chidumule. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wapendwa, tuko hapa kuhuishwa tena. Nasema tuko hapa kujazwa tena. Kama ulifika mahali ukasikia pumzi imekuishia, ukasikia nguvu ya kuendelea imekuishia, haujapotea, uko mahali pasawa. Hapa ni mahali pa kupokea tena katika jina la Yesu Kristo. Sema amina.